Senor Dave, Senor Dave, eh? Unajua kuna makosa tu moja wewe unafanya. Kuna makosa tu moja huwa unafanya. Na mimi nataka leo nikuambie na utupromise kitu moja. Maana sisi kama mafans wako tunaumia. Tunajaribu kukufa na stress, tunajaribu kukuadvise lakini hausikii. Ona sasa hii kisa imekutokea juzi, huyu msichana amekufuata kwa lodge jana, huyu msichana amekufuata kwa lodge. Eh? Umeambiwa na Freddy usiwahi onyeshana location, bado umerudia the same mistake. Sasa mimi hata sijakuja juu ya hiyo. Senor Dave. Sisi unataka utupromise kitu moja, utaanza kusoma comment section yetu. Comment section utaanza kuisoma. Maana tuna comment pale kukupea mawaidha, lakini sijui usomangi ama ni madirector wako hawasomi wakuambie venye tunasema. Eh? Mpaka tunajaribu kukuja kuongea kwa video, at least unaweza isikia kwa video. Eh? Lakini sijui bado usikii. Ngoja kwanza, Senor Dave. Unajua kitu moja Senior ulifanya. Senor Dave, wacha tukuambie ukweli. Wakati wewe ulienda kuanzana na mambo ya vita ya mapepo ya uchawi, ni sawa na ulienda kuchokora. Unaonanga ile shimo ya siafu, sijui kama unajua siafu. Eh? Siafu inaitwa nini kwa Kikuyu by the way? Eh? Siafu, hii vitu inaumanga watu wakati wa mvua, sijui kama huku iko. Wewe ni kama ulienda kuichokora hivi, ama wacha tutumie nyuki. Wakati ulienda kuchokora kuanzana mapepo ya huko kwa kina J, Hiyo ni kama ulienda kuchokora hivi mzinga ya nyuki. Na wacha nikuambie Senor Dave, hiyo vitu itakuacha. Hiyo vitu hii bado inakuandama. Eh? Hizo mapepo majini, hizo mashetani bado inakuandama Senior. Hata uilenge aje bado inakufuata. Na that's why tulikuwa tunasema hapo nyuma kwamba unahitaji a very big deliverance. Eh? Sasa ona umetoka kwa J, kwa director J, kwa mapepo. Ndio hiyo imeenda imeanza kwa kina Freddy, tena uchawi. Eh? Mashamba plus uchawi. Ndio hiyo kwa director J tena kumeumana. Si ati iliwaachilia deliverance bado. Unajua wewe ulienda kucheza kwanza, ulienda ni kama uliingia kuzimu ukaichokora. Na hii kitu kwanza kukuacha inahitaji maombi ingine strong sana. Sasa unaona vitu inakuandama tu mikosi, mikosi, mikosi. Sisi nakwambia tunashinda kuomba, tunashinda tukiumia, tukiogopa nini itakufanyikia. Ona sasa umeenda, kumbe heri sanitization ya huku Nairobi, huku town. Kwa sababu ya Kisumu wezani naye, wachana naye. Huyo ni mbaya. Eh? Wachana za huku Nairobi, nyinyi na kina Pluto na kina Comprehensive mna sanitize na kina Pastor Show mna sanitize hao ma digital wa town ma Gen Z wanaachana roho safi. Au unaona wanaachana na wanarudi. Wanaachana hivi na bibi anarudi, anataka mzee. Tena anakuja kwako. Ndugu yangu, mimi ningekushauri hawa kina nani? Freddy. Ambia Freddy waame, waache hiyo shamba. Afadhali uende uwanunulie mahali ka point. Kuna mahali shamba zinauzwa plot 50 by 100 unapata inauzwa 100,000. Hiyo pesa ya gari hata unaweza enda wanunulie ka shamba mahali. Hiyo point moja. Wajenge kanyumba simple ya mabati waanze maisha yao. Eh? Na wewe utoke huko Kisumu, wachana na watu wa Kisumu bwana. Ai. Hawa watu ni mabingwa. Hii Kenya ndo wanajulikana kama mabingwa. Wachana na hawa bwana. Wacha kuwachokoza. Eh? Wacha kuwachokoza. Kama huyu ni mwanamke amekutrack. Amekutrack. Wacha nikuulize Senor Dave. Ushawai trackiwa na mtu ya loyalty test wa kumsanitize? Umewahi trackiwa? Haujawahi trackiwa. Wewe ndio huo unawatrack. Leo wamekutrack wakakupata kwa lodge ndani. Eh? What about huyu mwanamke angekuwa amejiami? Eh? Huyu mwanamke angekuwa amebeba silaha, angekuwa amekuja na nia ya revenge. Angekuwa amekuja kusema sasa mimi nimekuja kwa Senior, naenda huyu mtu naenda kumfanyia mabaya hajawahi ona. Eh? Ungefanya nini?
Though tunalaumu ati apartment sijui ina security, lakini hata wewe, eh? Hawa ni watu hatari kama wanakutrack. Wewe rudi tu huku kwetu, tumekuzoea tu. Rudi tu huku Nairobi. Rudi tu upige huku za mlima. Za mlima tu, wewe kuja guza mlima venye unataka. Kuja guza mlima. Lakini huko kwa mabonde achana naye. Huko atakumaliza. Huko atakumaliza. Eh? Uliona watu huko venye wanapenda vita, wanapenda fujo na ni kama chakula kwao, yani waogopi. Ndugu yetu tunakuhitaji bado. Eh? Senor Dave bado tunakuhitaji baba, bado tunakuhitaji. Eh? Achana na hao watu. Wewe hamisha Freddy, si kuna ile pesa ilikuwa imechangwa ya gari. Basi enda nunulia baba ya Freddy na mama yake, nunulia wakashamba mahali point, enda kama mahali Trans Nzoia huko ndani. Ama uende zile shamba zinatangazwa sijui ya Matuu huko, hizo 50 by 100 ya 50,000 ama ya 80,000 ama ya 100. Wajenge kanyumba simple, mafans wataamuka wajenge kanyumba simple, hata ni kama ni nyumba 100,000. Waishi pale, wachane na hizo shamba. Though unajua bado hata hiyo si solution, but tunajaribu, we just try. Kwa sababu what I know, motivation huwa wanasema don't run out of the problem, deal with the problem. But tunajaribu venye tutaepukana na hawa, si haja yao ni shamba, so mkiwaepuka wanaachana na kina DCI Freddy. But what I'm telling you guys, nani Senor Dave, ni kwamba jua ulitangaza vita. Siku tu ya kwanza ulienda kukoroga kuzimu. Siku tu ya kwanza ndo ulitangaza vita. Na unajua uchawi ni kama chama, sasa wote wanajuana. So hiyo siku ya kwanza tu ulitangaza vita. Na hiyo vita unless uamue utaimaliza. Hata kama ni kwa Pastor Ezekiel utaenda huko Mombasa, uamue utaimaliza kabisa, mpaka yani uimalize kabisa, uone kabisa imeisha, nimewaweza. Lakini bure hautatoboa. Bure ni kunoma. Hey guys, nimesahau kuambia guys, subscribe. Make sure umesubscribe. Kama hujasubscribe kwa this channel na una watch tu hii video, manze, si tu subscribe tu, finya tu hapo, ni bure, haina malipo yoyote. Mimi niendelee kuwapa update, update, update juu. Niendelee kuwapa update mpya mpya. So make sure umesubscribe pale kama hujasubscribe, na kama ni returning subscriber, kama ulisha subscribe kitambo, congratulations and I love you so much guys. Until the next time, man.